Update.
Upungufu kubwa nililoliona ambalo limetupa shida katika kuitumia benki yetu ni kukosa matawi mikoani. Matawi yako ni machache, lakini pia kwa kipindi cha miaka mitatu hata ile matumizi ya umoja, ile Umoja Switch lilikuwepo bado, lakini toka mwaka jana tumeanza kuitumia. Ninaamini baada ya miaka miwili kwa jinsi benki yetu inavyopambana kuhakikisha kwamba inaenenda vile ambavyo inavyotakikana kama ambavyo walimu tulitarajia, wanatutengenezea kadi za Visa. Sasa tukishapata Visa kadi, na mimi baada ya miezi miwili ijayo tutakuwa tumepata. Tukipata Visa kadi, nafikiri mambo mengine yote yatakuwa yanaenda vizuri na benki yetu itakuwa vizuri na tutakuwa na ustawi mkubwa na tutapata faida kubwa na tutaanza kupata gawio.
Tutaboresha mifumo yetu ya kidigitali. Kwa hiyo sasa hivi mfumo wetu wa kidigitali wa mobile uko up and running. Nafikiri sasa hivi walimu wengi ambao wanatumia huo mfumo watakuwa ni mashahidi. Ya pili ni kuweka mawakala. Sasa hivi tumeshaweka mawakala, tumelaunch toka mwezi wa 3 mwaka huu mpaka sasa hivi tuna mawakala 90 nchi nzima. Na ni kweli Mwanza kuna biashara nzuri, kwa sababu katika sehemu zote za mawakala wanaofanya vizuri, Mwanza ndio sehemu ambayo tunapokea miamala mingi sana. Lakini vile vile katika kuhakikisha kusema kwamba walimu walivyokuwa wametawanyika nchi nzima, tukasema kwamba twende haraka kwenye mfumo wa Visa. Sasa ile platform tulikuwa tunatumia mwanzoni ya mfumo wa Umoja Switch, na wenyewe umeshaingia kwenye mfumo wa Visa, na sisi benki yetu tumeshamaliza, tumeshapata vibali vyote vya Visa. Tunategemea kuanzia mwezi wa 9 tayari tutakuwa tunatoa kadi za Visa.
Kwa mfano walimu wengi tuko kwenye mabenki mbalimbali. Yale mabenki yana wanahisa ambao baadaye wanapata magawio. Kwa kubwa ambao nataka walijue walimu wetu, turudi kwenye benki yetu. Tukirudi kwenye benki yetu itatengeneza faida. Ikishatengeneza faida wao watapata gawio kwa sababu na wao wanamiliki hii benki, kuliko kukaa kwenye mabenki mengine ambao wao sio wanahisa. Ikifika wakati wa gawio wao hawahusiki. Kwa tunaomba walimu wetu wakumbuke kwamba kurudi kwenye benki yao kwanza kutasisimua benki, pili kutawafanya, kwa sababu walimu wote Tanzania nzima wanahisa kwenye benki, itafanya anze kupata gawio, na maana watafanya biashara na benki yao, lakini bado watapata gawio kupitia kwenye benki yao. Kwa kubwa wakumbuke walimu, turudi huku ili benki ipate faida nao wapate gawio. Ajenda ya benki imekuwa ajenda ya kila kikao. Yaani kwenye kusanyiko lolote lile, cha kwanza lazima azungumzie benki. Tunarudije kwenye benki? Tunafanyaje benki yetu ipate deposit? Kwa hilo peke yake ni mkakati mkubwa sana, kwamba kila watakapokutana walimu wawili watatu, hata kama wana dharura, hata kwenye msiba, lakini wazungumzie benki kwamba tunarudije kwenye benki yetu. Tukishaliweza hilo, walimu wakarudi kwenye, kwa sababu kiburi cha mabenki mengine ni walimu. Nyewe mnajua waandishi wa habari, kiburi cha mabenki mengine ni walimu. Na ndio maana ukiangalia ni kama vita ya kiuchumi. Kwa walimu wangu waelewe kwamba muda mwingine inawezekana wakapata maneno yasiyo ya kawaida ili wasirudi kwenye benki yao. Wanajua kwamba walimu tukisimama kwenye benki yetu hatutatikisika. Kwa hilo tu. Na walimu wangu niwaambie hivi, kwa mfano katika nchi za Afrika, bara zima la Afrika, nafikiri ndio chama pekee chenye benki yake. Yaani chama cha walimu ndio chenye benki yake. Ilikuwa ni jambo la kujivunia kwamba sasa tunasimamaje na benki yetu, na sisi tumeanza kuchangamka. Kwa kweli ni waombe walimu wangu, kubwa ni hilo, kuhamasisha turudi kwenye benki yetu, yote tutanufaika, yote yatakuwa mazuri kama wote tutarudi kutumia benki yetu. Kwa mfano sasa benki yetu, wanaotumia benki yetu walimu wazidi 50,000, wakati uko 267,000 kama 272. Yaani hata 20% hatujafika wanaotumia benki.
Benki hii ukienda inaitwa MCB PLC. Ile P ni public, kwa maana watu wote wana fursa ya kujiunga na benki hii. Hivyo mkakati tulionao, tunaendelea kuwahamasisha, hatuwahamasishi walimu peke yao, tunahamasisha na wanajamii wote washiriki kwenye benki hii. Ni benki ambayo kimsingi inathamini uzalendo na ni benki ya wazalendo wenyewe, lakini tunataka kwa kupitia wananchi wenyewe ambao sio walimu, hata wao wanaweza kuwahimiza ndugu zao walio walimu na kuweza kujiunga na benki, lakini pia hata wananchi ambao sio walimu wakajiunga na benki yao wakapata faida sawa sawa na zile ambazo wanazipata walimu kutoka kwenye benki yao.
Ukiangalia maana ya hisa ndio unaweza kuja kukuta maana ya faida ambayo wataipata pale watakapo benki itakapopata faida. Sasa kama una mtoto wako mwenyewe alafu unaenda kumnenepesha mtoto wa jirani, usitegemee faida ukazipata wewe, badala yake atazipata mtoto wa jirani. Kwa kuwa benki ni ya kwetu sisi, Lazima tujitoe kwa pamoja, tuone tunailea, tunaikuza ili zile faida zije kwetu sisi wenyewe walimu wa Tanzania.